Niaje niaje kama kaa, karibu sana bana kwa ulimwengu wa stori za burudani. Big shout sana kwako ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, weza hapo neno subscribe and then turn on notification. Call me BM36. And by the way, leo nao story ya kwake Kanye West all the way kutokea nchini Marekani, moja kati ya marapa hatari sana. Na kumbuka tu Kanye West this time anakabiliwa na tuhuma za unyanyasaji wa kingono dhidi yake. Sasa rapa kutokea nchini Marekani Kanye West anakabiliwa na tuhuma mpya za kushangaza. Tuhuma hizo zinatoka kwa mwanamke ambaye hapo awali aliwahi kumshtaki rapa huyo kwa unyanyasaji wa kingono dhidi yake. Mwanamke huyo aliyetambulika kama Lauren Pisciotta anaeleza kuwa alikuwa akifanya kazi kama modo kwenye mtandao wa OnlyFans, lakini pia anadai kuwa rapa Kanye West aliingia naye mkataba kwa kutaka avae husika wa kufanana Mungu na kuahidi kumlipa dola milioni 1 ambayo sasa na pesa za kibongo shilingi bilioni 2 kwa mwaka, ikiambatana na kukubali kufuta akaunti yake kwenye mtandao huo wa OnlyFans. Baada ya kukubali ombi la Kanye West na kufuta akaunti ya OnlyFans, mwanamke huyo anadai mambo ya ajabu yalianza kujitokeza baina yao wawili kwenye kesi aliyofungua mwezi Juni. Alidai kuwa Kanye West alimtumia jumbe kibao zisizofaa. Hivi sasa kwenye nyaraka kadhaa zinazodakwa na vyombo vya habari Pisciotta ambaye ndio mwanamke sasa ametoa madai mengine ya kushangaza dhidi ya Kanye West. Nyaraka hizo zinaonyesha kuwa Kanye West alimtumia meseji za jinsi alivyokuwa anataka kufanya mapenzi na mama mkwe wake, mama wa Bianca Censori. So mnamo Septemba 28, 2022, 2022, Pisciotta anadai kuwa Kanye West alimgusia na kumuonesha mazungumzo yake kimapenzi na Bianca Censori, huyo mama mkwe sasa, ambao alikuwa akimweleza Bianca kuwa anataka kufanya mapenzi na mama yake ambaye alikuwa anatembelea Los Angeles akitokea Australia. Nyaraka zinaonyesha kuwa kwenye mabadiliko ya message, Kanye West anadaiwa kumtumia Bianca Censori message ya kwamba nahitaji kufanya mapenzi na mama yako kabla hajaondoka. So Pisciotta baadaye anadai kuwa Kanye West alimtumia screenshot ya maongezi hayo kwenye simu yake, yani voice note na zile message zote ambazo alikuwa akichati akamtumia bana. So Kanye West pia naye aonekana ni mtu ana tamaa sana. Sasa stories zikaibuka kwa mashabiki wengi. Mbona Kanye West anaonekana ana pesa nyingi sana? Kwa nini anahangaika na wanawake na wakati wanawake wengine wako? Kwa nini anahangaika na mama mkwe wa watu na wakati huyo ni mtu ambaye amemzidi? So stories zikaibuka kwamba huenda Kanye West itakuwa ndo yale yale ya P Diddy, labda na yeye yalianza kumkuta kuanzia 2022 ambapo alianza kumapproach mama mkwe huyo, si ndio, ambaye anaitwa Bianca Censori. So stories zikaibuka, yeah, ila Kanye West. So that's the story kutoka kwake Kanye West all the way from Marekani.